بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Minhaju Talibin wa Umdatul Muftin lil'allama al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Bado tupo katika tarjama yake na sira yake al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatun min Allah. Na darsa iliyomalizika tulifikia katika kuangalia kipengele cha 9, almadarisu allati sakanaha au tawallaha au darasa biha, na tukafika katika sehemu inayosema Darul Hadithi al-Ashrafia hiya ashharu daru lililmi alhadithi fi bilad ash-Sham. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaondokea katika kipengele cha 10 kinachosema talamidhuhu, wanafunzi wake. Yaqulu tilmidhuhu Ibn Attar, anasema mwanafunzi wake Ibn Attar, wasamia minhu khalqun kathir, na wakasikia kutoka kwake yeye, kwa maana akasoma kutoka kwake yeye viumbe wengi sana. Min alulamai, katika wale wanawachuoni, walhufadh, na wale mahufadh, wasuduri waruasa, na wale wa mwanzo mwanzo na viongozi. Na suduri hasa wanakusudia kwamba zuama, viongozi na wale watawala, kwa maana sudur ni watu ambao wenye mamlaka, wenye kutawalia jambo, ndio wanaitwa sudur, yani kwa maana wa mwanzo ambao wako mbele katika masala. Kwa hiyo viongozi wale watawala na wale watawala ambao walikuwa wako juu. Watakharraja bihi alfuqaha, na wakatakharraj katika kwake yeye alfuqaha, wale wanachuoni wa fiqh. Wakana ilmuhu, na ikawa ile elimu yake, wafatawihi fil afaq, na zikawa zile fatawa zake katika anga tofauti tofauti, kwa maana zikaenea katika upande wa mbali kabisa katika dunia hii. Anasema minhum khadimuhu al-allama, miongoni mwa hao wanafunzi wake al-allama Alauddin Abul Hasan Ali ibn Ibrahim ibn Daud ad-Dimashqi al-maarufu ibn Attar, ambaye ni maarufu kwa Ibn Attar. Walladhi kana yuqalu lahu, na palikuwa pakisemwa kuhusiana na yeye Mukhtasar an-Nawawi, yeye ndio Mukhtasar an-Nawawi. Na katika maulama wengi ukisoma historia zao kuna mwanafunzi anakuwa karibu sana na yule alim. So ukimsoma Sheikh Al-Albani alayhi rahmatun min Allah, utakuta kwamba wakaribu katika wale wakaribu ni Ali al-Halabi, pamoja na kwamba fihi maqal kwake kuna maneno mengi wanachuoni wamemzungumza baada ya kufa Sheikh Al-Albani, lakini tunazungumzia mahlu shahid kwamba wanachuoni wanakuwa na wanafunzi wengi Na wale ambao walikuwa karibu yao huwa wanamjua yule shekhe vizuri mno. Ukitaka kumjua vizuri Sheikh Al-Albani basi umrejee Ali al-Halabi, pamoja na kwamba ametahadharishwa na wanachuoni. Wa minhum, na miongoni mwa hao sadru rais, yani sadru rais kiongozi huyo Al-Fadhil Abu al-Abbas Ahmad ibn Ibrahim ibn Mus'ab. Wa khalqun siwahum, na wengineo viumbe wengine wasiokuwa hao, kathirun, wengi sana. Mimman marru ala Dimishki, katika wale ambao walikuwa wamepita katika mji wa Dimishki. Wantafa'u bimajalis al-Imam an-Nawawi, na wakanufaika na majlisi za al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Kwa maana watu walikuwa wakitoka katika miji wakaenda katika miji mingine, wakipitia katika Dimishki, basi wanastafidi kwa al-Imam an-Nawawi. Na hata mfano wewe umetoka unakusudia kwenda mji wa Qatar, lakini labda ukapitia Saudia, ukafika Maka, ukafika Madina. Katika zile sehemu mbili kuna maulama wengi ambao huwa wanatoa masomo, wanatoa darsa. Kwa hiyo huyu mtu au akaingia katika mji wa Maka, baada ya kufika katika mji wa Maka akakaa katika darsa shekhe miongoni mwa mashekhe akasoma, au akafika katika mji wa Madina akasoma miongoni mwa mashekhe wa Madina, basi huyo anahesabika kwamba amesoma kwa yule shekhe kwa muda ule ambao alikuwa. Muallafatu al-Imam an-Nawawi, tungo za al-Imam an-Nawawi, kwa maana vitabu ambavyo alivyokuwa ameandika Imam an-Nawawi. La yunazi'u ahadun mimman lahu adna muskat fil ilm, hawezi akaleta mzozo yote. La yunazi'u ahadun, hazozani yoyote yule, mimman, katika wale ambao lahu adna muskati fil ilm, yule ambaye mwenye akili ndogo katika elimu au mwenye rai ndogo katika elimu. Kwa sababu muskati maana yake al-aqli war-rai, ni akili na rai, mawazo, upeo mdogo. Ila anna man lahu fil ilmi martabatu sheikh shuyukh, asema hazozani yoyote katika wale ambao walikuwa na upeo mdogo. Ila anna man lahu, katika yule ambaye fil ilmi, ambaye mwenye elimu, martaba sheikh ashuyukh, kwamba mwenye martaba ya sheikh ya mashekhe. Yuadhim muallafat an-Nawawi, kawa manake anatukuza tungo za al-Imam Nawawi. Hakuna mtu ambaye atakayepinga katika wanachuoni kwamba mtu ambaye alikuwa na elimu katika mashekhe basi lazima atakuwa anazitukuza tungo za al-Imam Nawawi, kwa sababu zimekaa kielimu, hazijakaa katika hali ambayo ilikuwa si ya kielimu. Fi kulli ulumi wa funun, katika kila elimu na katika kila fani amebobea al-Imam Nawawi. Wal azim haqqan anna an-Nawawi aasha nahwa min 46 sana, na jambo ambalo kwa kubwa kiukweli anna an-Nawawi, katika jambo ambalo kwa kubwa tena la kushangaza kwamba al-Imam an-Nawawi ameishi miaka 46, na miaka 46 yenyewe pia haijatimia uzuri. Miaka 46 yenyewe pia haijatimia uzuri, kwa sababu al-Imam Nawawi amezaliwa mwaka 631 na amekufa katika mwaka 676. Sasa ukichukua 676 ukitoa 631, basi takriban utapata kama miaka 45. Yaani hiyo 46 yenyewe haijafika vizuri, na ameishi katika miaka hiyo. Wataraka min almuallafat, na ameacha katika tungo ma lau anasema lau kusima ala sinni hayati, lau kwamba patagaiwa juu ya katika miaka uhai wake, lakana nasibun kulla yawmin kurasatayn, asema itakuwa fungu ya kila siku kuna kurasa mbili, yani kigaiwa. Faidha alimna, basi tutakapojua sisi annahu lam yabda fi talabi alilm illa fi sinni athaminata ashara, kwamba yeye hakuanza katika jambo la kutafuta elimu isipokuwa katika mwaka wa 18. Wa annahu akhadha fi tasnifi fi hududi 60 wa 600, na kwamba yeye aliingia sasa katika jambo la kutunga vitabu katika mpakani wa miaka 60 huko, kwa maana 660 ndio ameanza kutunga nini vitabu.
Wa ila amata, yani 660 huko miaka hiyo, miaka hiyo yani 660. Wa ila amata, na mpaka anafikia kufa, basi utakuta kwamba kurasa hizi kweli zitakuwa zinaingia katika pande hizo, kwamba kila siku ipo kurasa mbili ambazo alizokuwa ameandika na akazifanyia khidma kila siku, na muda wake mwingi alikuwa akiutumia. Na leo unaweza ukamtafuta mtu wa miaka 45 hakuna hata kimoja alichokifanya katika Uislamu, na wapo wengi ambao mtu ana miaka 45 hakuna huduma ambayo ilikuwa kubwa amehudumikia nini, amehudumikia Uislamu, kuonyesha kwamba malezi ambayo sisi tulikuwa tumelelewa yalikuwa sio malezi zaidi ya kielimu, malezi ambayo miji yetu ambayo imeathirika nayo sio malezi ambayo ya kielimu, lakini miji ya wenzetu, namna ambavyo wenzetu wanavyolelewa, wanalelewa katika misingi ya kielimu na wanakulia katika misingi ya kielimu. Kwa hiyo mtu anakuwa mpaka umri wake mkubwa anakuwa katika mazingira ya kielimu, na anafikia pahala umri wake ni mdogo tayari kwamba masala ya kielimu mengi tayari kashafanya nini, kashayasoma, kashadiriki, kashayadhibiti. Lakini katika miji yetu sisi, Allah akikupa taufiki ya kusoma, basi tayari kwamba una umri wa miaka 20, 20 na kuja zako juu kidogo, tayari kwamba ndio unasema kwamba kumbe mimi nastahili nisome. Wengine 30, 30 na ndio mazingira ya miji yetu, isipokuwa ni wachache ambao Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amewapa taufiki wakawa tangu udogoni wapo katika mazingira ya kusoma. Kama yakulu al-Imam adh-Dhahabi, kama anavyosema al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, ay baada makthihi fi Dimishq, baada ya kukaa kwake katika mji wa Dimishq biashir sanawat, kwa miaka 10, anasema alimna, sisi tumejua, aya madhain, anasema tumejua sisi aya madhain, almadhai bimaana alazima walquwa, yani kwa maana tumejua sisi ile azma ambayo ilikuwa ipo na ile nguvu ambayo ilikuwa ipo, wa qudwatin na wa qudratin, na uwezo, wa barakati fi umrihi, na baraka ambayo ilikuwa ipo katika umri wake ambao alikuwa amebarikiwa Imam Nawawi. Maana yake kwamba amepewa nguvu na ile taufiki ya kuwa yeye amejikita katika masala ya kielimu al-Imam Nawawi. Kadhalika vile vile uwezo ambao alikuwa amepewa, kadhalika na baraka ya umri wake. Na mtu siku zote aombe, amwombe Allah ampe baraka katika umri wake na amtumie katika umri wake, kwa sababu umri ukipewa kisha mtu akautumia vibaya, basi amekula hasara ambayo kwa kubwa sana. Wewe ukiangalia tungo za wanachuoni, umri wao mwingi sana waliutumia katika kuutumikia Uislamu. Lakini kuna watu wamepewa umri lakini wanautumia katika nini? Katika miziki. Kuna umri watu wamepewa wanaotumia katika mipira. Kuna umri watu wamepewa wanaotumia katika uganga. Kuna umri watu wamepewa wanaotumia katika maasi haya na yale. Sasa umri huu hauna baraka, na mtu akiondoka duniani ameondoka katika hali ambayo ilikuwa sio nzuri. Adhif ila dhalika, ongezea katika jambo hilo, inshighaluhu bitaalimi talaba, kule kushughulika kwake na jambo zima la kuwafundisha wanafunzi, wa qira'atul kutubi, na vile vile kusoma vitabu, kwa sababu mwenye kufungamana na masala ya kielimu siku zote anatakana kuwepo katika jambo la kusoma. Siku zote anatakana kufungamana na jambo la kusoma, ima anasoma, anatalii, anasomesha au anaandika, lakini yupo katika mazingira ya kusoma siku zote. Fa innahu, anasema kwa sababu ma kana yadhiu min waqtihi, anasema hapakuwa, anasema fa innahu, kwa sababu yeye ma kana yadhiu, hapakuwa ni wenye kupotea min waqtihi, katika wakati wake, kwa maana wakati wake haukuwa ni wenye kupotea. Lahdhatan, hata muda mdogo, maana yake ulikuwa si wenye kupotea. Lahdhatan, ndivyo ilivyoandikwa lahdhatan. Baada ya vitabu vimefutika futika, lakini imeandikwa lahdhatan, maana yake hata muda mdogo, yani kozesheni lahdhatan, maana yake hata ule muda mdogo haukuwa ni wenye kupotea, illa fi qiraa, isipokuwa kama muda umepotea, maana yake katika nini? Katika qiraa au taalim, yani katika kusoma au taalim, au katika kufanya nini?
Kufundisha, au taalifi, au katika kutunga, au ibadatan, au katika ibada, au ibada, au katika ibada, kwa maana ibadati, katika ibada. Wakala tilmidhuhu Ibn Attar, na akasema wanafunzi wake Ibn Attar, wantafaa an-nasu bisairi albiladi bitasanifihi, na watu wakanufaika wakanufaika watu kwa baki ya miji kwa zile tungo zake ambazo alizokuwa ameziandika. Tungo zikaenea katika kila kona ya dunia, min aqtari alalam, katika pande za dunia, mashariki ya dunia, magharibi ya dunia, kusini ya dunia, kaskazini ya dunia. Watu wakawa nini, wananufaika na tungo zake. Wa akabu ala tahsili taalifihi, na wakazamia watu katika kujipatia zile tungo zake ambazo alizokuwa ameziandika. Hata raaitu man kana yashnuuha, mpaka anasema mimi nikaona wale ambao walikuwa yashnuuha. Ametafsiri hapo mbele anasema yubghidhuha, wale ambao walikuwa wanazichukia hizo tungo, fi hayati, katika uhai wao, mujtahidan fi tahsiliha, walikuwa na wao vile vile wenye kujitahidi katika kufanya nini, kuzipata hizo tungo. Manake hata wale ambao walikuwa wanachukia kuchukia hizo tungo, na hii ni jambo ambalo kwa lipo katika jamii. Unaweza kawa wewe unafanya kazi kwa kubwa, ikiwa wakatokezea watu wakawa hawapendi zile kazi ambazo wewe unazifanya, hasadan min indi anfusihim, kwa husda ambayo ilikuwepo ndani ya nafsi zao na kule kuchezewa na shetani, wakawa wao manake wafanye nini, hawapendi. Anasema walintifai biha, na kunufaika nazo tungo hizo, baada mautihi, baada ya kufa kwake. Farahimahullahu wa radiya anhu, basi Allah mrehemu na Allah mridhie. Waqala al-Yafi'i, na akasema al-Yafi'i, wala shakka, wala hakuna shaka, anna al-imama Muhyiddin an-Nawawi mubarakun lahu fi umrihi, kwamba hakuna shaka yoyote kwamba al-Imam an-Nawawi lakabu yake Muhyiddin an-Nawawi mubarakun lahu fi umrihi, pembarikiwa kwake katika umri wake. Walaqad balaghani, na kwa hakika imenifikia habari, bi annahu hasalat lahu nadharatun jamaliya min nadharati alhaqi subhanahu wa ta'ala ba'da mautihi. Anasema kwa hakika imenifikia habari palipatikana kwake mtazamo ambao uliokuwa mzuri katika mitazamo ya haki, mitazamo ya Allah subhanahu wa ta'ala baada mauti, baada ya kufa kwake. Kwa maana palipatikana kwake yeye mwisho mwema na yale ambayo yalikuwa mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala wapo waja wake. Fadhaharat barakatuha ala kutubihi, pakadhihiri ile baraka zake katika vitabu vyake. Wahufidhat biqabuli al-ibada, pakahifadhiwa kwa ile kabuli ya waja, kwa maana vitabu hivyo vikahifadhiwa kwa waja kukubali, wanafi fi sairi albilad, na manufaa kwa kupatikana manufaa vile vile katika baki ya miji. Na hivi ndivyo mambo yalivyo. Ikiwa kwamba Allah ametia kabuli katika zile kazi zako, basi watatokea watu watasimamia, sijui umefahamu, watatokezea watu watasimamia. Kubwa kinachotekana nini? Ni ikhlas. Yaani ukifanya amali itakase, ifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiiullah Ibrahim ameambiwa awadhinie watu, awatangazie watu hija. Tena zama hizo, sijui umefahamu, zama ambazo ukiangalia ile Maka yenyewe unaikuta ni jangwa, hakuna watu, lakini ameambiwa watangazie watu. Bila shaka kama jambo hilo linaletwa katika miji yetu, sisi tutaambizana, jamani, huyu atangazie watu, hizi habari zitaenea wapi Syria, zitaenea vipi Misri, hizi habari zitaenea vipi Iraki, hizi habari zitaenea vipi Misri, hizi habari zitaenea vipi, na hatuna idhaa sisi ya kutangaza. Sijui umeelewa? Yaani watu wa zama hizi tungelisema hivyo, lakini ameambiwa atangazie watu, si juu yake kufikisha huko, na watu wakawa wanatoka katika hiyo miji hiyo, watu wakawa wanatoka katika hiyo miji, wanakwenda wapi? Wanakwenda Maka, kwa sababu ule utangazo wenyewe ulikuwa na ikhlas. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye kusimamia jambo la dini akawa na ikhlas, akasimamia kilillahi. Kimsoma Sheikh Muqbil alayhi rahmatun min Allah, ukenda huko Damaji ni vijijini kabisa huko, lakini tizama namna alivyosimama kwa ikhlas, akasomesha, akafanya dawa, basi watu wakatoka katika kila pembe ya dunia, unajua wewe, wakatoka wakaenda katika sehemu za Damaji, na mpaka wanafikia baadhi ya kusema wanachuoni kutomkosa katika ulimwengu huu mwanafunzi wa Sheikh Muqbil. Ukienda katika dunia utamkuta mmoja, wawili, watatu.
Kwa sababu dawa yake ilikuwa ni ikhlas, na watu walikuwa wakitoka Wafaransa, wanatoka Ufaransa na kwenda wapi? Damaj. Waingereza wanatoka Uingereza wanakwenda Damaj. Waalgeria, wanani, wa Tanzania, takriban watu wengi walikuwa wakifunga safari wakielekea katika sehemu hizo. Namna ambavyo dawa yake ilivyokuwa imepata baraka na imekuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Waqad alafa an-Nawawi fi ulumi shatta, al-Imam an-Nawawi ametunga katika elimu tofauti tofauti, al-fiqh, katika upande wa fiqh wal hadith wa sharh al-hadith wal mustalah wal lugha wat tarajum wat tauhid wa ghairu dhalik. Ametunga katika fani tofauti tofauti katika upande wa fiqh, hadithi, kusherehesha hadithi na mustalahi za hadithi, tungo za hadithi na lugha na tarajum pia na tauhidi na vinginevyo. Katika zile fani za elimu ametunga vitabu vinginevyo. Watamtazu muallafatuhu bilwuduhi, na tungo zake zinapambanuka kwa ubora, zinapambanuka ule ubora wake bilwuduhi, kwa kule kwa wazi, wa sihhati ta'bir, na ibara ambazo zilikuwa sahihi, wansiyabihi, na kule kupangika kwake, yani kwa maana yale maneno kupangika kwake na kuzuilika kuingia tafkiri ambazo zilikuwa sizo, ndio insiyab. Insiyabi maana yake kwamba maneno kupangika katika hali ambayo mtu hawezi akafikiria kitu kingine kilichokuwa hakipo katika yale maneno. Bisuhulatin, kwa ibara ambazo zilikuwa nyepesi, wa adami takalluf, na kukosekana kujikalifisha, kujilazimisha. Yaqulu Dhahabi, anasema al-Imam Dhahabi, inna ibaratahu, hakika ibara zake, absatu min kalamihi, zimekunjuka zaidi kuliko yale maneno yake, kuonyesha kwamba ni ibara ambazo zilikuwa ziko wazi sana. Wa uslubuhu uslubu asrihi, na uslubu wake ni uslubu za watu wake. Ma udhwati fil alfadhi, pamoja na utamu, udhbati sio udhwati, asema ma udhubati fil alfadhi, soma udhubati fil alfadhi, pamoja na utamu wa nini, wa matamshi ambao unapatikana. Kwa maana ukimsikiliza utapenda wewe ufanye nini, umsikilize tu kila wakati kwa ule utamu wa maneno. Wa jazalati fi tarakib, na ile fasaha. Jazalati fi tarakib maana ni fasaha katika mipangilio ya yale maneno. Unafahamu, kiambiwa kalamu, mtu anaweza kuambia kalamu kafiha jazala, maneno yako, au anasema kwamba kalimatu kafiha jazala, maneno yako ndani yake kwamba na nini, yana jazala, maana yake yana fasaha. Kwa hiyo na ile fasaha katika ule mpangilio wa yale maneno. Walithiqati nnas ammatihim wa khasatihim bin Nawawi, na una ule uthika wa watu wa jumla wao na watu ambao walikuwa hususia kwa Imam Nawawi, manake na kwa ule uthika wa watu ambao walikuwa wamempa Imam Nawawi, basi unajulisha hivyo. Wa ilmihi, na elimu yake, wa husni taalifihi, na kwa ule uzuri wa ibara zake, badaru, watu wakakimbilia ila iktinaiha, katika kuchagua, iktinaiha manake ikhtiyariha, katika kuchagua hizo tungo, wa dirasatiha, na kusoma hizo tungo, walazwi ilaiha, na vile vile kutia nguvu kuelekea katika tungo hizo, hata intasharat fil afaq, mpaka pakaenea katika anga, katika sehemu za mbali za dunia. Maana yake nini? Maana yake kwamba kwa ule ufika ambao watu waliokuwa tayari washakuwa nao katika nyoyo zao, kwa maana wamemwafikisha huyu mtu. Sasa kwa kumwafikisha kwao, baada ya tungo zao kuziangalia, wakawa wanazitumia tungo hizo. Mtu akiandika masala fulani anasema qala al-Imam Nawawi katika kitabu fulani, au auradahu al-Imam Nawawi katika kitabu fulani. Kwa hiyo kule kumtumia al-Imam Nawawi na kutumia zile tungo zake na kuzisoma na kuzisomesha, zikaenea katika anga ya dunia. Rahimahullahu ta'ala. Wa harasa alaiha alulamau min jamii almadhahib, na wakafanya pupa juu yake katika tungo hizo wanachuoni katika madhehebu yote. Fa in lam yattakhidhuha almutamadhhabuna bighairi madhhabi asasan, anasema hata ikiwa kwamba wale watu wa madhehebu wale wenye kujifanyia madhehebu, hata ikiwa kwamba hawakufanya hizo tungo zake basi na madhehebu yake kuwa ni msingi, fala aqalla min an yarji'u ilaiha, basi hakuna kwa uchache isipokuwa kwamba wao walizirejea tungo hizo, Liyattali'u ala dalili madhhabihi ash-Shafi'i, ili wao kwenda kuangalia juu ya dalili ya madhehebu yake ya ash-Shafi'i, madhehebu yake ya Kishafi. Yani hata ikiwa wale watu ambao wenye kujinasibisha katika madhhab hawakufanya kwa hizo tungo ikawa ndo madhehebu, basi wao wakitaka kujua madhehebu ya Imamu Shafi wanamrejea yeye. Tumefahamu katika wanachuoni wa Kishafi wakirejewa, basi na Imamu Nawawi anarejelewa. Umefahamu? Na kwa sababu yeye amejikita zaidi kwa yale madhehebu kuendesha na kuyaweka katika mfumo wa dalili, na ukisoma katika vitabu vyake unabainikiwa na hilo. Na mara nyingi tunasema kama ukisoma kitabu sharh ya Majmuu Muhadhab ndio unaona kwa wazi kabisa kwamba Imamu Nawawi ni mtu ambaye alikuwa masala yale ya kifikhi anarejesha katika nini? Anarejesha katika hadithi. Wa muallafatu an-Nawawi ala thalathati aqsam, na tungo za Imamu Nawawi zipo katika aina tatu au mweko, katika mweko wa sampuli tatu. Alqismu alawwal, kigawanyo cha mwanzo, ma allafahu wa atammahu, kuna tungo ambazo amezitunga na akazitimiza, kwa maana alivyotunga akakamilisha zile tungo zake. Ya mwanzo anasema sharhu sahihi Muslim. Ya kwanza sharhu sahihi Muslim, sharhahu an-Nawawi sharhan mutawassitan mubaraka, amesherehesha sharh ya kati na kati tena yenye baraka, ambao tuliwahi kuisema kwamba mtu jitahidi uitafute hiyo sharh ya sahihi Muslim, itafute uwe nayo kwa sababu muhimu sana. Kisha Rawdatu Talibin, pia Rawdatu Talibin min al-kutub al-kabira al-mu'tamada fi al-madhhab ash-Shafi'i, ambao takriban ina juzuu 6 7 inategemea chapa ya kitabu, lakini pia ni kitabu muhimu kuwa nacho, na umo ameeleza kimasala na katika uslubu ambao ulikuwa mwepesi mno. Rawdatu Talibin fi al-madhhab ash-Shafi'i, katika madhhab ash-Shafi'i. Ikhtasarahu min kitabi al-Imam Ar-Rafi'i Sharh al-Kabir, amefupilizisha kutoka katika kitabu, yani hicho kitabu Rawdatu Talibin amekifanya kwa ni mukhtasar kutoka katika kitabu cha al-Imam Ar-Rafi'i Sharh al-Kabir. Waqad athna ala kitabihi, na kwa hakika amesifu juu ya kitabu chake Ar-Rawda a'immatul madhhab, maimamu wa madhhab, bali na maulama wengine wote ambao walikuwa wao sio madhhab, ambao la yantasibuna ila al-madhhab, wamekisifu kitabu cha nani? Cha al-Imamu An-Nawawi Ar-Rawda, na ni kitabu muhimu sana Rawdatu Talibin, kinapatikana katika miji yetu, ni muhimu mtu kukitafuta kitabu hicho. Cha tatu Al-Minhaj, kitabu Al-Minhaj, wa huwa min akthar kutubi an-Nawawi tadawulan baina al-ulama'i wat-talaba, nacho ni kitabu ambao katika vitabu vya Imam Nawawi kilichokuwa kimekithiri kuzunguka katika mikono ya wanachuoni, baina ya wanachuoni na wanafunzi, kwa maana ni kitabu ambacho kikithiri. Al-Minhaj ndio hichi kitabu lilikuwa tuko nacho sisi, Minhaj at-Talibin, yani kimezunguka sana kitabu hicho, watu wengi wako nacho kitabu hicho. Ikhtasarahu, amefupilizisha kitabu hicho, min kitabi al-Muharrar lirafi'i, amekifanyia ikhtisari kitabu cha al-Muharrar ar-Rafi'i. Cha nne Riyadhu Salihin min kalami sayyidil mursalin, ambao Riyadhu Salihin maarufu indakum, kitabu ambacho kwa maarufu ni cha Imamu Nawawi kitabu kile. Hebu fikiria wewe namna kinavyosomeshwa Riyadhu Salihin na namna ambavyo watu walivyokuwa wamestafidi na kitabu Riyadhu Salihin, amali ambayo alikuwa ameifanya na thawabu ngapi ambazo yeye amezipata. Amali ndogo lakini thawabu zake ni kubwa sana. Kitabu Riyadhu Salihin si kwa maana ndogo kwamba labda alifanya kwa siku moja, la, katika kitu ambacho kwa kigumu sana katika jambo la kuandika vitabu. Kisha al-adhkaru al-muntakhabatu min kalami sayyid al-abrar, ambacho vile vile ni kitabu kilichokuwa kimepata umaarufu au kwa jina fupi Adhkaru Nawawi, Adhkaru an-Nawawi, ambacho ni kitabu vile vile maarufu sana, kimepata umaarufu mkubwa sana. Nacho kinafanana ukubwa kama Riyadhu Salihin au kimepunguka kidogo ile hajmi yake, yani ukubwa wake. At-Tibyan fi adabi hamalati al-Quran, pia ni kitabu chake na madukani kilikuwa kinapatikana kitabu hicho, lakini kenda baadhi ya maduka utakuta mpaka kimefanya vumbi, yani kwa sababu watu hawajui faida ya vitabu kama hivi. Si kwa maana labda vitabu vilikuwa vipatikana, vinapatikana katika maduka. At-Tibyan fi adabi hamalati al-Quran. Pia ipo Tibyan ya Imam Suyuti. Kwa maana hizi Tibyan kuna Imam Suyuti na kuna Imam Nawawi. Akesha anasema at-tahriru fi alfadhi tanbihi, tahriru fi alfadhi tanbihi, kisha al-umdatu fi tashihi tanbihi.
Kisha kitabu cha tisa al-Idahu fi al-Manasik. Cha 10 Irshadu Tullabi al-Haqa'iq ila ma'rifati sunani khair al-khalaiq. Kitabu cha 11 At-Taqrib wa Taysir li ma'rifati sunan al-Bashir an-Nadhir. Cha 12 Al-Arba'in an-Nawawiyya Bustanu al-Arifin, kitabu Raqaiq, ni kitabu cha kulea nyoyo. Manake ukisikia kutubu raqaiq ni vitabu vya kulea nyoyo, manake ukisoma vitabu hivyo basi ule moyo wako unakuwa unalainika. Kama ulikuwa unasusuavu, una ugumu, basi moyo unalainika, unakuwa ni laini katika jambo la kujielekeza kwa Allah. Na hivyo ni vitabu ambavyo wanachuoni wameviandika kwa ajili ya kuzilea nyoyo na mtu kuiangalia ile nafsi yake kwamba ipo katika sehemu gani, ili aisukume zaidi iwe katika pahala ambapo alipokuwa pazuri zaidi. Ndio maana akaita Bustanul Arifin, bustani ya wale ambao al-arifina billah, wenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Fihi min alkhairi, ndani yake mna katika khairi, wa kathratul fawaid, na wingi wa faida, shay'un kathir, kuna sehemu kubwa kabisa katika hizo khairi na faida. Wa huwa suratun kamila, nayo ni sura ambayo ilikuwa kamili inayoonyesha an muallifihi, inayoonyesha na kumjulisha yule mtunzi wake, fi zuhdi, katika jambo la zuhdi, kuipa nyongo dunia, wal ikhlasi, na ikhlas, wal i'radu ani dunya, na kuipuza dunia. Wasara fihi ala nahji safwati almubaraka, na amepita ndani yake katika njia ambayo ilikuwa safi yenye baraka ndani yake, ma sidqi fil qawli wal amal, pamoja na ukweli katika kauli na matendo ambayo alikuwa ameyapita. Kadhalika vile vile akaandika al-Imam Nawawi Manaqib Shafi'i, kitabu kinazungumzia sifa za al-Imam Shafi'i. Ikhtasarahu min kitabi al-Baihaqi fi mujalladin wahid, amefupilizisha kitabu hicho kutoka katika kitabu cha al-Imam al-Baihaqi ambacho kipo katika mujalladi mmoja. Mukhtasaru Asadul Ghaba, vile vile kitabu Mukhtasar Asadul Ghaba, nabaha alayhi an-Nawawi fi musannafihi at-Taqrib, ametolea tanbihi al-Imam Nawawi katika kitabu chake at-Taqrib. Na Taqrib ni kitabu ambacho kinazungumzia masala ya maruwati wa hadithi, yani kwa maana wale maruwati wa hadithi ambao wewe ukisoma fani ya hadithi basi vitabu kama hivi muhimu kwamba uwe navyo, kwa sababu utakuwa na uwezo mzuri wa kuweza kuzirejea zile sanadi za hadithi. Kisha alfatawa almusammatu bilmasaili almanthura jamaaha anhu tilmidhu Alauddin ibn Attar wa hiya qayyima wa fiha ilmun kathir. Anasema fatawa ambayo aliita bilmasaili almanthura, ameita jina almasaili almanthura, jamaaha anhu, ameyakusanya hayo mwanafunzi wake tilmidhuhu, mwanafunzi wake Alauddin ibn Attar, wa hiya qayyima, nayo ni kitabu au ni fatawa ambazo zilikuwa zimesimama sawa sawa, wa fiha ilmun kathir, na ndani yake kuna elimu iliyokuwa kubwa. Ya 17 adabul mufti wal mustafti, adabul mufti wal mustafti, adabu ya mufti wal mustafti, ambacho kitabu hicho vile vile ukiingia katika Majmuu Sharh Muhadhab katika juzuu ya kwanza ameweka baadhi ya maelezo ambayo yamo katika kitabu hicho kuelezea adabu mufti wal mustafti. Wa kitabu nafis, nacho ni kitabu ambacho kilichokuwa kizuri. Nasaja fihi ala minwali, amepangilizia ndani yake katika ule uslubu, minwali bimaana uslubu, na ni kauli hasa ukiambiwa kwamba nasaja ala minwalihi bimaana hadhwahu, amepita katika yale mapito yake. Sababu kuna baadhi ya maneno unaweza ukakuta katika mweko wa lugha ya Kiarabu likatumika neno na likapata umaarufu kama vile katika lugha ya Kiswahili. Sasa miongoni mwa maneno ukiambiwa nasaja ala minwalihi, manake hadha hadhwahu ala minwali fulani, manake nasaja ala minwali fulani bin fulani, manake hadha hadhwahu, amepita mapito ya huyu mtu fulani, ndo inatumika hivyo. Tumefahamu? Kwa hiyo hapo anasema nasaja fihi ala minwali Abi Amr ibn Salah, manake nini? Manake hadha hadwa Abi Amr ibn Salah, amepita katika mapito ya nani? Ya Abu Amr ibn Salah. Kwa maana amefuata yale mapito yake ambayo alikuwa amepita Ibn Salah. Ya 18 anasema masailu takhmisi al-ghanaim, wa hadha kitabu, na hichi ni kitabu alafahu fi nizai bainahu wa baina shaykhihi at-Taj al-Ghazawi. Anasema kwamba ni kitabu ambacho amekiandika katika nizaa Iliyokuwepo baina yake na baina shekhi wake Taj al-Azawi Farkahi fi mas'alati takhmisi aljawari fi alharbi, ambao ukirejea katika kitabu hicho utakuta masala hayo. Ya 19 mukhtasaru tadhnibi at-tadhnibi lirafi'i samahu al-muntakhab, akakita al-muntakhab. Ya 20 tuhfatu at-tullab al-fadail.